Hello Johannes.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Ehe, unaweza tueleza kwa ufupi tu masaibu yako?
Eh, naweza.
Twende kazi.
Oh. Nilituma ujumbe hapo Radio Jambo.
Tuambie tu nini ilitokea ndugu yangu, kwa sababu hatuna muda wa maelezo mengi. Tuambie tu nini ilitokea kati yako na mke wako.
Hakuna kitu ilitokea, nilimruhusu tu aende atembelee wazazi.
Alikuambia anaenda kutembelea wazazi.
Eh.
Ehe.
Baadaye nikasikia anafanya kazi hapo karibu na kwetu.
Ulisikia ameenda kufanya kazi karibu na kwenyu, kazi ya aina gani?
Kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba, ehe.
Baadaye akanidanganya walipigana na dadake. Sasa niache afanye kazi, aliniomba niache afanye kazi miezi 2. Baadaye nikagundua kuwa ana move on na watu wa huko, ma friends zangu huko.
Oh, ukapata ameanza uhusiano na jamaa ambaye unamjua.
Eh. Sasa hiyo ndio ilileta tukakosana na yeye kabisa.
Na hiyo unasema ilifanyika 2022, yani last year.
Eh.
Kwa hivyo tangu mkosane vile hamjaweza kuzungumza ama hamjaweza kurudia kuona vile mnaweza rudiana?
Tumezungumza, lakini nimejaribu kumwomba msamaha. Ni kama bado ana nini kichwa tu.
Na unamuomba msamaha namna gani na yeye ndiye alikukosea?
Saa unajua mwanaume ni kunini? Anaacha maneno yani haraka.
Yaani mwanaume ni kukubali tu makosa. Mwanaume ni kukubali makosa.
Anakubali makosa haraka, lakini mwanamke yani lazima kama ulimpenda lazima urudi chini umuombe msamaha.
Unanyenyekea. Hata kama makosa si yako.
Hata kama makosa si yako, unabeba mzigo yenye si yako.
Na sasa hivi umefuatilia kama ako na mtu, kwa sababu unasema wakati huo kuna vile alikuwa na mahusiano na marafiki yako. Umeconfirm ako na mtu ama bado yuko single?
Tuliongea naye juzi. Aliniambia tu ako na ma boyfriends, hawezi kuwa single.
Alikwambia hawezi kuwa single eh.
Sasa nikajaribu kumwambia arudi nyumbani. Akasema lazima tukutane kwanza ndio tuone vile itakuwa.
Na mbona hujafanya hivyo ndugu yangu?
Sasa kuonana na yeye, mimi nilikuwa naomba kama anaweza rudi arudi tu. Kwanza alitoka mwenyewe, sasa arudi tu tupange maisha iendelee.
Kama tayari mlikuwa mshakubaliana kwamba ama alikuwa shakuuliza kwamba muonane alafu ndio muamue kama narudi nyumbani. Mbona umeleta tena patanisho ndugu yangu?
Nileta patanisho, nilitaka tu nijue msimamo wake ni gani.
Unataka tu kujua msimamo wake?
Nashuku kwamba ananidanganya.
Unashuku na kudanganya. Haya, shikilia hapo kidogo basi, tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh.
Haya.
Halo, Elizabeth.
Yeah.
Habari ya leo?
Nzuri, labda ya kwako.
Mimi niko salama. Nakupiga kutoka Radio Jambo.
Aha.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema alikosana na wewe. Na naomba kama unaweza rudi nyumbani. Huyu jamaa anaitwa Johannes Kudha. Unamjua?
Eh, namjua.
Ametutumia SMS anasema mlikosana last year.
Aha.
Lakini mmekuwa mkiongea. Kwa hivyo anataka kujua msimamo wako kama mnaweza rudiana ama umeamuaje?
Mwambia tuwezi rudiana juu aliniambia. Aliniambia niende niamshe babangu. Babangu kwa kaburi anioe. Sasa mwambia tuwezi rudiana tena, hiyo kitu haiwezekani na haiwezekani.
Sasa mwambie babangu bado hajafufuka, akishafufuka tutarudiana sasa.
Yaani alikuambia hivyo?
Eh, aliniambia hivyo.
We. Hey. We Johannes,
Eh,
umesikia vile Elizabeth amesema?
nimesikia Gidi, lakini nilisema hivyo kwa sababu aliniambia nioe mamangu na mamangu amekaa chini, hawezi tembea, ako hapo tu. Hiyo ndio uchungu iliniingilia, nikaongea hivyo juu ya nini tu,
Juu ya nini?
juu ya hasira tu. Eh.
Hata amekata simu. Lakini umesikia amesema kurudiana itakuwa ni shida, na ulikuwa unataka kujua msimamo wake.
Eh.
Ameshikilia msimamo mkali.
Jaribu kumtafuta tena niongee naye.
Ay, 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 ay. We Johannes, unajua hii kazi wasilipi overtime ndugu yangu bana. Na sasa pia ushuru ndio hiyo imekuja. Hii kazi si rahisi ndugu yangu bana. Unaniambia nipige tena na tayari amesema ungoje mpaka babake afufuke. Eh? Mbona mnanifanya hivi hapa Radio Jambo jamani? Unataka nimpigie tena na vile amesema categorically. Mwambie mpaka ile siku babangu atakufa, labda tutarudiana, atafufuka. Atafufuka. Tena unataka nimpigie tena?
Jaribu tu Gidi.
Wa, Ghost.
Yes.
Tunahitaji patanisho allowance.
Hardship.
Patanisho allowance ni muhimu sana kwa hii kampuni. Wacha tumpigie tena.
Please enter your password followed by the pound key.
Alafu tena mama ashike tena, niulize mama nipatie Elizabeth. Sasa hii ni mambo gani tena? Anyway, wacha nijaribu mara ya mwisho tuone kama
Thank you.
Elizabeth atakuwa na msimamo tofauti, lakini vile ameongea inaonekana huo ndio msimamo wake. Hello?
Eh?
Yes, mami, sikuwa nimemalizana na Elizabeth, simu imekatika.
Eh.
Kwa hivyo mpatie tu dakika moja tu nimalizane naye.
Hapana, ametoka.
Oh, ametoka eh?
Mm.
Sio tu hao wamependana, mimi siwezi nikaingilia. Wamependana na siku moja watarudiana. Si mimi mama nikiingilia nitabaki kwa aibu.
Wewe ndio wataanza kukuchukia.
Yes. Yes.
Okay. We Johannes unasikia?
Nimesikia.
Huyo ni mama anaongea na ana mawaidha mazuri sana. Amesema waziwazi kwamba msichana bado anakupenda, lakini wewe mwenyewe lazima uwe mvumilivu, kwa sababu nyinyi ni wadogo na hasira ndio huwa inasumbua ndoa zenyu, nyinyi watoto wadogo ama vijana wadogo. Kwa hivyo ikiwa utampatia muda tulie, inaweza kuwa sawa, na uache matusi Johannes. Eh? Mambo ya kurusharusha matusi, hiyo ni mambo ambayo unafaa kuachana nayo tafadhali. Unasikia Johannes eh?
Nimesikia. Nimesikia Gidi.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni vyema, na kuna ushauri pia ambao mama amesema hapo. Kama inawezekana, chukua watu wa kwenyu, muende kwao, mkae chini, muongee kama familia nyingi, familia mbili. Hiyo itawezekana Johannes?
Haya Gidi.
Itawezekana?
Eh, itawezekana.
Okay. Kwa hivyo wewe ongea na watu wa kwenyu na ushauriane na watu wa kwa kina Elizabeth na mkae chini muongee na mmaliza hayo mengine ambayo imebaki.
Okay.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Johannes, tafadhali sema.
Mi nasema nilipenda Elizabeth kama mke wangu, na naomba kama anaweza kwa nyumba yake arudi, asikumbuke tu mabaya, akumbuke mazuri pia. Eh.
Okay, lakini kumbuka hiyo kurudi kuna utaratibu ya yeye kurudi, kama vile mama ameshauri, kama inawezekana wewe enda kwao na mkae chini, wewe useme maneno yako, yeye aseme maneno yake, na muone kama mtaweza kupatana. Sawa?
Haya.